Ni ndani ya Mauzo Classic TV. Wamekuja wakarudi bila ya kurudishwa. Kijana rafiki yupo Erasto nyuma ya kamera. Niko naye dada hapa. Kwanza ukimwona kwa leo tu sio chini ya milioni 2 imevaliwa hapa. Lakini gharama za kila siku 500,000. Kwani unamuweza sasa? Dada, mambo vipi?
Poa.
Tuko ndani ya Sabasaba au sio?
Ndio.
Unatabasamu hadi inafikia stage shabiki kule anasema alhamdulillah. Watu wanataka kufahamu nani unaitwa?
Mimi naitwa Sifa, kwa jina maarufu naitwa Mama la Mama.
Hivi umekuja kwenye show kwa nini?
Mimi?
Naam.
Yaani nimekuja kwenye show kwa sababu nimependa.
Ni wasanii watatu, yupi kati ya hao ni wewe unamshabikia?
Baba.
Kwa nini baba?
Kwa nini baba? Kwa sababu baba ndo ananikosha.
Okay.
Yeah.
Na ni msanii gani ambaye humo ndani tofauti na hao walioandaa show unatamani naye apige kibwagizo japo kimoja?
Humo ndani ambaye hajaandaa show?
Yep.
Hamna hata mmoja.
Umeingia humo ndani na ulikuwemo. Hali halisi iko vipi pamoja na maandalizi?
Maandalizi yenyewe yapo vizuri, ila kuna changamoto fulani ambayo imejitokeza.
Okay.
Yeah.
Ukiomba Mungu ukutane na hao ambao labda waweza kuandaa show, unaweza ukashauri kitu gani?
Yaani naweza nikashauri ya kwamba wao wana masaa ambao wameambia watu, maana humo changamoto zimeshakuwa nyingi, watu wanatetea kuhusu masaa.
Yupo Avri Simba.
Yeah.
Anakuja P Boy Striker. Kisha tunaye wa kizazi kipya. Ni yupi kati ya watatu wakija kukutokea na kukutamkia na kupenda utamkubalia kirahisi?
Hamna.
Kwa nini hamna?
Maana mimi nimeolewa.
Ni kigezo kipi kinachokufanya umshabikie msanii mmoja na kuacha wengine?
Mimi sishabiki msanii mmoja.
Okay.
Na washabiki wote hao. Ndio maana nimetimba hapa kwenye shughuli.
Ni kitu gani leo ambacho unatamani kukiona kinafanyika?
Wakiperform vizuri.
Okay.
Yeah, nitafurahia, nitaenjoy mambo kama na hayo.
Ni mara ngapi unasherehekea unakuja kwenye show kama hizi?
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Yeah.
Shauku ilitokana na nini haswa?
Sabasaba.
Mmeo yupo?
Hayupo.
Ikatokea zikaenda taarifa tofauti kwamba ameanza kwenda kwenye show. Tafsiri yake ni kwamba amebadili channel ya maisha na kuelekea kwenye channel ambayo sio njema sana katika uhalisia tunaojua sisi. Wewe hii kitu inakugusa vipi?
Mimi haiwezi kanigusa zaidi sana na siwezi nikawa na hofu maana mume wangu analifahamu hilo.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Hebu tuambie siri gani inayojificha hadi uvalie kijani juu hadi chini?
Niamua tu kuvaa hivi.
Kwa nini umeamua kuvaa kijani na sio nyekundu?
Nimejisikia kuvaa hivi leo tu.
Okay, sawa. Unapendeza sana.
Asante.
Ikitokea mtu akakwambia hujapendeza unajisikiaje?
So vibaya, so vizuri kuniambia napendeza. Maana mimi mwenyewe najua kama nimependeza. So wewe uniambie sijapendeza wakati watu wengi tu washaniambia nimependeza. Kwa hiyo wewe ukiniambia eti mimi sijapendeza tutakuwa na wewe ni crazy.
Okay, sawa. Hii ni style ya maisha yako yote au ni kwa sababu leo tu umejiandaa kuja kwenye show?
Ndio style zangu hizi waga navaa tu nyumbani. Hivi hivi nikiamua ndo waga natokelezea kama hivi.
Ni nguo ya kiasi gani ambayo ukiambiwa huwezi kununua kabisa?
Kasroma siwezi nikanunua.
Kwa nini Kasroma huwezi kununua?
Siwezi kuvaa Kasroma.
Nguo yako ya mwisho, yani bei dau yako ya mwisho ya kununua nguo ni shilingi ngapi?
Milioni 7.
Milioni 7. Kwa nini milioni 7?
Si kwa sababu naipenda na bei yake ni lazima nitachukua kwa sababu nimeipenda.
Okay, sawa. Na katika kupendeza kwako nani amechangia?
Mbox.
Ah, sawa. Kuna watu wanatamani wajue kwa nini huyo dada anapendeza sana, at least labda angalau yani.
Ya lazima watu watajiuliza sana maana nilipokuwa hapo awali na gisi sasa watasema vingi, watasema eti makoloka sijui na nini, kumbe hamna lolote. Mwenyewe tu.
Okay, sawa. Msanii gani ambaye hupendi humo ndani apige show?
Mimi waga sina tabia ya kuchukia mtu au msanii wote ule nimchukia, hapana. Wote nawapenda pia, wapige tu nitafurahi sana.
Tangu umezaliwa leo ni show ya ngapi umeshiriki?
Leo ya 7.
Unajisikiaje unaposhiriki show?
Ah, raha sana.
Inakuwaje show ambayo umekuja kushiriki alafu ikaenda tofauti?
Waga sijisikii sawa na waga nenda sana haraka nyumbani maana hajaniingia.
Kwa mandhari ya sasa kuna joto kali, kwa nini watu wengi wamevalia masweta?
Sielewi, kila mtu na mavazi yake.
Kwa nini uelewi?
Sijui, sasa mimi nimevalia maana yani kila mtu anavyotaka ndo aga anafanya.
Ni fani gani ambayo unaipenda sana katika fani zote zilizoko hapa ulimwenguni?
Napendaga fani ya mziki, yani zingi tu waga nazipenda.
Kati ya hizo fani, fani gani unashiriki?
Hamna, sishiriki.
Kwa nini ushiriki?
Sitaki, lakini watu wengi waga wananitaka, wanamuziki waga wananitaka, waigizaji. Sijui nikwambieje. Watu wengi waga wananitaka ila mimi waga sivitaki.
Ya, lakini ni muhimu sana kufanya maamuzi sahihi, bado muda upo, si ndio?
Eh.
Ya, ikatokea ukaambiwa kwamba hufai katika maisha ya kila mtu, wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya, maana huwezi ukaniambia mimi sifai na wakati mimi nafaa kwenye familia yangu. Kwa
Kitu gani kisipofanywa leo utachukia sana na utopenda sana?
Wizgenge asipo perform nitachukia sana, nachukua nenda nyumbani.
Kwa nini Wizgang?
Kwa sababu chali yangu waga namkubali sana kwenye ngoma zake.
Kuna uhusiano gani kati yako na Wizgang?
Hamna.
Na Wizgang anahusika vipi kwenye show ya watu watatu?
Hii si wamemhusisha kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana kambini na ni mtu maarufu. Lazima wamhusishe.
Kuna siri zinazoendelea kujificha huko nyuma huko kwamba Wizgang anakula mzigo. Hebu tukanushe hiyo kauli.
Hamna. Hamna, ni hivyo tu.
Kumbe ni kweli.
Hamna ukweli wowote.
Oya, tuko naye hapa ametuambia, au hujasikia vizuri. Umakini ni muhimu sana katika maisha. Jifunze basi at least. Haya ni maisha ya kawaida sana. Ni ndani ya Mauzo Classic TV, kijana rafiki yupo kule Erasto B